Tuko live kupitia MBUYUNI TV ambao wamekuja hapa kurusha matangazo hayo moja kwa moja. Ukienda YouTube pale ukiandika MBUYUNI TV unayapata haya. Ili bonanza ambayo liko live moja kwa moja kutoka MBUYUNI TV. Toka asubuhi tuko nao wakirusha matangazo. Asante sana MBUYUNI TV kwa wadhamini ambao umeona kuwashika mikono vijana, kuwapeleka mjini, kuwapeleka mjini, kuwapeleka mashindano haya mjini. Kwa kama una simu yako hapo ulipo, nenda YouTube pale andika MBUYUNI TV utapata matangazo haya. Pia niwapongeze timu ya Mtambaa ambayo tayari imeshakata tiketi ya kwenda kucheza fainali ambayo mshindi wa kwanza ataondoka na mbuzi mmoja na mpira mmoja wa miguu. Pia niwapongeze Goba Zahanati, boda boda zahanati. Hawa watu wa mashindano wanatibu na vidonda pia, wanafanya operation pia ya kuzaa na vidonda mbalimbali. Kupata tiketi ya kwenda kucheza fainali pamoja, itakuwa fainali matata sana, nzuri na yenye kuvutia kati ya bodaboda Goba set, bodaboda Zahanati FC pamoja na bodaboda nani Mtambaa. Baada ya hapo tutakwenda kupata timu ya kumpata mshindi wa tatu, kumpata mshindi wa tatu. Lakini wote haya zahanati wote njooni mbele, wote bodaboda.
Urafiki wetu uendelee, udugu wetu usiangamie.
Tusimame pamoja kwa lolote lile, utaifa tulinde vyovyote vile. Oh, yeah.
Urafiki wetu uendelee, udugu wetu usiangamie.
Wa Goba na maeneo mengine, mkuu wa kituo, mwenyekiti Goba DT, mkuu wa upelelezi Mabwepande, wageni waalikwa, viongozi wa chama na serikali, asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristu. Awali ya yote, napenda niwashukuru na niwapongeze sana mwenyekiti pamoja na timu yako nzima ya uandaaji wa mashindano haya, serikali ya mtaa Goba, nawapongeza sana kwa kitendo hiki ambacho mlichokifanya cha kuwakusanya vijana pamoja, kuhakikisha tunasimama kwa pamoja, tunaongea kuhusu ulinzi na usalama wa eneo letu, pamoja na lililopo mbele yetu swala zima la uchaguzi pamoja na wabunge na madiwani. Hili ni jambo kubwa sana mlilolifanya. Kitendo cha kuwakusanyisha vijana hapa, naamini watendaji wangu kule mitaani hawahangaiki. Kuna ambao wasiokuwa na nia njema, wahalifu. Sasa leo badala ya kufanya uhalifu wanasema ngoja twende uwanjani tukaangalie mechi. Umefanya jambo kubwa sana la kuwakusanya hapa, ina maana umezuia uhalifu katika maeneo mbalimbali ya Goba. Hili ni jambo zuri. Vile vile mchezo ni afya, mchezo ni starehe, mchezo ni jambo la kukutanisha pamoja. Tunapokutana hivi sisi ambao tunashirikiana nanyi katika swala zima la ushirikishaji wa jamii, tunaona hii falsafa imeeleweka na mnaifanya kwa vitendo. Kwa hiyo sisi tuko pamoja na nyinyi hapa leo kuzungumzia masuala mazima ya ulinzi shirikishi, kuzuia uhalifu katika maeneo yetu ili tuwe na uchaguzi huru. Uchaguzi ukiingiliana na uhalifu maeneo mbalimbali yakiwa sio salama, hautakuwa uchaguzi mwema. Kwa hiyo mimi naamini hili jambo linatupa Muono mbele mzuri, mnatupa mwanga mzuri katika kipindi hiki ambacho tutakipitia. Basi mimi nisipoteze muda mrefu, tuendelee na jambo letu. Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa kutualika. Naona jopo nzima liko hapa. Tuko na mkuu wa kituo cha polisi Goba, mwenyeji wetu. Tuko na mkuu wa upelelezi wa Mabwepande. Hebu msimame kidogo wananchi waone japo kwa mbali. Tupo na DTO, mkuu wa usalama barabarani wa Mabwepande na Goba ikiwemo. Tupo na msaidizi wake, tuko na polisi kata wenu. Kwa hiyo usalama umekamilika. Nimefurahi sana kuwa na nyinyi jioni ya leo. Asanteni sana.
Tusimame kwa pamoja kwa lolote lile, taifa tulinde vyovyote vile vile vile.
Alichokupa Mungu usikifungie, kiliochafuka na kisikie. Unaweka kucha nywele za saluni uvutie, yatima kafukuzwa kwa mama ntilie. Jukumu langu mimi nawe tuungamane, alotupa karima. Oh, Tanzania. Oh, Tanzania. Oh, Tanzania.
Madam, nachukua picha.
DJ, haya tunawaona pale makamanda wetu wa Tanzania hii wanakagua pale timu zote mbili, wana viongozi wa chama sambamba na akiwa na mwenyeji wao mkuu wa kituo cha Goba, taratibu kabisa wanakagua ile ndio mashaka nao. Haya
Kwenda kutangaza ulinzi na amani katika mkoa wetu.
haya, huyo sio mdau wa kawaida yule.
Kwa hiyo tutarajii ukimuona bodaboda anakuapua na uko naye kijiweni afu ukanyamaza.
Haya, naona pale
Hapana, tushirikiane, tujulisheni, siri zitatunzwa, tutawakamata, kwa sababu yule ambaye humtaji leo, kesho atakwenda kukuibia pikipiki yako, ataungana na wengine wa nje. Usipende pesa za haraka haraka kwa muda mfupi.
kitu live hicho.
Watu wanaiba TV, wanaiba nini, unakutumia wewe, usitumike vibaya.
Haya,
Tunaelekea uchaguzi, usitumike vibaya, sawa eh?
naona pale waandishi wa habari wapo kutoka Bunda.